Challenge nimeokota. Uko na tajiri vile muda wote. Yeah, yani ndio maana nilikwambia ni hauwezi hata kumtajia mtu anasema simtajie price juu ya nini, yani huwezi kwa sababu the way anavyokutreat. Naweza sasa hivi nikakugia milioni 10 hapa, alafu nikakukaushia, lakini naweza wewe nikawa na uwezo nikakutengenezea wigo wa wewe ukiwa una shida ya milioni 2 unakuja, milioni unakuja, ikawa ni mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo we are good.
Anko T sasa mzigo anao na ameokota kwa tajiri shilingi ngapi?
Kwa tajiri lazima niokote lot. Ile sababu mtu wenyewe anatembea na dola 24/7. Huwezi kuokota snacks money, na yeye anajua. Alafu mimi hizi milioni 1, 2 ngapi hizo si ziko kwenye, yani mimi hizo ninazo.
Milioni 10 fulani.
Zaidi ya milioni 10, kwa nini milioni 10? Nipigia mahesabu hivi dola sasa hivi na ngapi?
400 hivi.
Dola ni kama ilikuwa kama dola 7,000 hivi. Sasa utaicheki wewe uko ni shilingi ngapi?
Dola 7,000.
Tena tip ya mafuta nilipokuwa naondoka akaingia akasema utaika mafuta.
Wakati mshafanya ile challenge.
Tushafanya pale ilikuwa ana shoot, kwa hiyo tulisha yani maliza kila kitu.
Niliona alikuwa pembeni, wewe ulikuwa upande wa steering ya gari. Ilikuwa kwenye gari yako.
Gari yake.
Gari yake. Wewe ndio ulikuwa ukiendesha.
Namuendesha huku tunapiga story.
Anko T alikuwa akiendesha gari ya Diamond. Sio shida zake.
Kabisa. Tajiri sikanyooka. Tajiri kanyooka sana.
Milioni 17 na laki 5.
Tip money. Na hapa sasa hivi nikisema nikimcheki jioni unaenda unavuta. Yani sio shida zake.
Kanyoka.
Unajua kuna point ya mtu ukifikia kupata kiasi fulani cha hela, kuna hela hizo vifikiri fikiri ndio hivyo. Kwa hata ukimwona mtu anasifika ana hela afu bado anatolea macho vitu, ujue bado hajatengeneza hela. Bado yuko kwenye kelele huyu za hela, bado hajapata hela. Sasa Nasibu ni ana hela na wewe unajua nayo. Kwa hiyo yani it's not one of his problem. Sasampa imetumika kwenye kwanza busara, kama nilivyokuambia hivyo before Nasibu hajatoa hiyo nyimbo aliniambia, alinishirikisha. And nilikuwa najua toka wimbo ukiwa unatengenezwa, lakini pia nilikuwa na yani mimi kipindi naisikia Sapampa sikuwa nimesikia kama kitu kipya kama nilivyokuambia. So alitumia busara, and maybe watu wanataka kujua kuwa mimi nafaidikaje na Sasampa, na nachosha kuwajibu kuwa ukiacha, najua most of Watanzania wanafikiria sana kwenye kufikiria ili ufaidike labda upewe hela au upewe kitu au upewe chochote, lakini mimi kwenye akili yangu na kwenye fikra yangu nafikiria zaidi ya hapo. Kwanza yeye Nasibu kutumia neno Sasampa ni heshima kwangu. Ni kama kuna kitu kaongeza kwenye mimi, yani kwenye mimi Anko T na hayo maneno naongea, kwa sababu mimi naongea maneno mengi and maybe isingeweza kuwa rahisi kwa mtu yoyote mwingine kufanya nini inaitwa kuongelea neno ambalo mimi nimeliongelea afu kulifanya kulibrand kwa ukubwa huo kwenye project yake kubwa kama hiyo aloweka hela zake, muda wake na kila kitu chake. Lakini I understand the fact kwa yeye alikaa akaona ni kitu, kwa hiyo naye akalibeba kama vile alivyoona. Kwanza hapo nimshukuru sana, it means a lot kwa upande wangu. Lakini kwenye kuwa mimi nafaidika vipi au nafaidika vipi na nitafaidika vipi na nyimbo ya Sasampa, hiyo ni mimi na yeye, which tuna makubaliano mazuri na makubaliano yetu mimi na yeye ananifavor sana mimi more than yeye. Yaani unataka uelewe. Yaani mimi kwenye Sasampa napewa nanilia, yani napewa favor nyingi kuliko hata yeye. Kwa sababu Nasibu apart from msanii ni bilionea, ni tajiri mkubwa. And sidhani kama itakuwa hata kama ukisema atanigaia kiasi gani pesa milioni, yes.
Sasa labda yeye milioni 10
Hizi zote ni hela ambazo mimi ziko kwenye chain ya utafutaji wangu. Yaani when it's come about milioni 10, 20, 50, 60, 70, 100, hizo zipo kwenye mimi, I can make it.
kwenye mzunguko wao.
Yes, nazitengeneza. Ila hapo kilichotumika ni more busara na upendo. Tunaishi sisi wote wa Tanzania. Neno niliongea ni la Kitanzania. Yule bro wangu ananisupport vitu vingi. Nyinyi ni mashahidi kuwa Nasibu anaweza kuwa tu asiwe ananisupport kwa hivyo watu wasivyoviona, lakini kitendo tu cha yeye kumwambia kumpa hela mwanamke wake au mkewe kuja kununua nywele kwangu ni support kwangu mimi, si unajua? Yes. Kwa hiyo maybe na mimi ilikuwa ni a way ya kuonyesha kuwa najali anachokifanya na kusupport. Yes.
Watu wengi wanaweza wakajiuliza hivi Anko T Sapampa alitoa wapi?
Sapampa ilitoka kwenye kamusi zangu tu, mimi naongea. Yani mimi ni mwongeaji na kwenye kuongea kwangu natumiaga maneno mbalimbali ili mradi kukazia mada zangu.
Sapampa nilitoa kipindi na kazia mada ya kuwa wanawake wanatakiwa wapewe hela. Hasa hasa watoto. Sisi Tanzania sasa hivi kuja mtindo kwa wanaume wanataka kuongwa na wanawake, au wapo wanaume ambao wasio participate 90% kwa wanawake zao. Mimi nikawa naongelea hiyo mada in a way kuwa wewe kama mwanaume unatakiwa utoe hela kwa mwanamke wako. Utakaa utajisifia, huyu mwanamke wangu, huyu mwanamke wangu anakula, mwanamke wangu kapendeza, lakini unatakiwa uhakikishe umetoa. Je, ulimhudumia? Yes. Kwa hiyo kwenye kipindi nafanya hiyo kampeni, I think that time nilikuwa siko Tanzania, nilikuwa nje. Kama sikuwa Philippines nilikuwa Vietnam, ila nilikuwa nje ya Tanzania. Nikaongea kwa hapo kwenye kile kipande. Sasa mimi nikawa nawaambia wanawake kuwa wewe unatakiwa uombe hela. Sasa nawaambia jani, ningeambia omba hela, omba hela. Isingekuwa na mantiki. Ndio nikasema omba sasa. Yes.
Ndio pale watu wakaibeba.
Ikaenda viral hivyo, watu wakaibeba hivyo, wakawa wanauliza kama hivyo unavyouliza Sasampa ni nini, nikaelezea hivyo on my Snapchat, tukawa tunajadili, ndio hapo alipotokea.
Kupita kwenye nyimbo ya Diamond Sapampa imezidi kuongeza trending ya hilo jina na kwako pia. Inaweza ikawa ni nyundo kwa maadui zako
Of course. Yaani hiyo ni nyundo kwa sababu
wasiompenda Anko T. Tunamzungumzia number 1 East Africa, African star.
kabisa kabisa. Ni inaweza sio nyundo, yani hiyo ni chuma. Maana nyundo pia unajua inakuwa ina mbao nyuma. Sasa hilo chuma unadondoshewa.
Wamepigwa na kitu kizito.
Kwa sababu no matter what utabidi uimbe. Yes, utabidi uimbe, utabidi ucheze.
Ukiimba ukiicheza umemzungumzia Anko T.
Support mimi kwa sababu mimi hiyo Sapampa, yani I earn from there.
Kumbe inawezekana kuna watu wanatamani kufanya challenge lakini da wakiangalia tena
Wengi, ni wengi, ni wengi sana. Nafikiri ni watu.
nimezodoana na Anko T, naanzaje kufanya challenge? Moyo unataka lakini
Kabisa. Na wale wengine wanaopendaga kukurupukiaga vitu vinavyo trend, ni lazima watake kujump kwenye vitu kama hivyo. Kwa mtu anajiuliza, hapa sasa hivi mwenyewe mwenye hii issue yake ni moto. Na mimi ni moto kwa sababu niko lele lele muda wote 24/7. Yeah.
kwa ujumla Anko T kwa sasa ni wa moto.
Mimi ni wa moto ujue. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wanashindwa sana kujua kuwa kila kitu kinaenda na muda wake. Alafu kuna msemo unasemaga, yani sisi tu ni watu wa mitandaoni, lakini kunafikia muda utakiwi kuwa mtumwa wa mitandao. Unanielewa? Yani utakiwi kuwa mtumwa wa mitandao. Kuwa mtumwa wa mitandao ni hivi, kuwa kila kinachotokea kiwe na jina lako, au kila kinachotokea kiwe na trend, yeah, kiwe na trend yako.
Uhusika unataka uingie ni
Hiyo ni matumizi mabaya au ni ushamba wa mitandao, which mimi sina. Mimi mara nyingi huwa nafanya vitu vyangu sana mtandaoni. Yani mimi nafanyaga mambo yangu mtandaoni. Na hapo kwenye kufanya yes, and siingii live kwa ajili ya kitu.
kaa siku 3 4 ndo unaingia live.
Mimi naingia live, na nikisema naingia live, nikitangaza live yangu kuwasimamisha watu 12,000, watu 20,000 wakawa wananiangalia ni kitu cha muda. Na ndio ujue kuna utofauti wa nyota. Sisi tumezaliwa na tuliozaliwa nao, kila mzazi anakuwa na, yani kila mtu anakuwa na story yake nyuma. So kuna natural nyota ya mtu kupendwa, mtu kusikilizwa. Hivyo ni kama ni kibali Mwenyezi Mungu ametugaia. Na kwenye hichi kibali ndio tunakitumia hivyo vizuri, tunafanya biashara, tunafanya a good communication na watu, tunakutana na watu, tunapeana mawazo, tunashauriana, yes. Lakini siwezi nikatumia kwa sababu mimi nina kibali cha kuongea au mimi nina kibali cha kusikilizwa nikuumize wewe. Hayo ni matumizi mabaya sasa ya mtandao. Yes. Au mimi nina kibali cha kusikilizwa nikuone wewe haufai. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo hata trending ya vitu ndio maana naambiwa kuna wale, kama unakumbuka, kuna wale mastaa ambao walikuja kwa drama, walitokeaga watu maarufu wakazuka tu na drama, mara sio wamefanya hivi, mara wamefanya wako wapi sasa hivi. Lakini kuna watu wapogo tu wanaishi maisha, and that mimi ndio natamani kuwa mtu wa hivyo. Kwa mimi nitakuwa nafahamika.
Usikurupukie mambo.
Sikurupuki mambo. Kwa sababu siwezi kusifanya, hamna drama yoyote iliyowahi kuletaga chochote kwenye table yangu. Mimi ni mfanyabiashara, I own multiple companies. Kwa natakiwa nitumie nguvu nyingi sana kutengeneza au kukuza hivi nilivyovianzisha more than kufanya drama za kipumbavu kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi sio mtu wa drama.
Unahisi kwa nini baadhi ya watu pengine wanachukia au hawapendi wakiona ukaribu wako na Diamond?
Hiyo ni moja ya shida zao, lakini pia wanatakiwa wajue kwa Diamond is not easy kwa kila mtu kuwa naye karibu. Yaani Diamond hazungukwi na kila, yani sio rahisi ya wewe kwenda. Wewe sasa hivi hapa huwezi kutoka tu from nowhere ukampigia simu Diamond, you know? Sasa wakiwa wanataka wajue kuwa kuna shida gani, mimi nikikaa na Nasibu tunaongea vitu vinavyo make sense, ndio maana hata yeye sio rahisi. Yaani ndio maana yeye ananichukulia vile watu wanavyoona. Si unaelewa? Yaani unawezekana ukaijudge on your way, lakini when it's come about ukimwambia Nasibu Anko T nikimpigia mimi simu nataka nikuone saa 8, Anaenda kuimake saa 8 tunaonana. Haja make saa 8 atakwambia saa 10 tuonane. Kwa sababu anajua mimi ninayeongea au ninayoenda kuongea ni nani naenda kuongea na IQ gani kwenye hivyo vitu. Si umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wasiopenda, watu ni wapenda. Kuna watu hawapendi Diamond kuwa na mamake, sembuse Diamond kuona mimi. Kuna watu hawapendi hata yani the way Diamond akiwa na mamake akipost kuna mtu chini anatukana. So that is not one of my problem. Ila problem kwa wao watu wanavyoona kwa wataendelea kuona. Kwa hiyo kama wana kitu chochote na washauri wafanye ni kunywa maji mengi, kunywa dawa kwa wakati, walale usingizi mnono kwa sababu yajayo ni yanafurahisha. Tuna vitu vingi sana vinakuja, kuna matrip ya Europe, yani mambo ni mengi sana. Yes. By the way, pia sasa hapa ndio hata hatujaanza kupromo, hatujaanza kutia nguvu ile inapotakiwa kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, but after that watapata kero nyingi sana and I am the one nitakazokuwa na deliver hizo kero, yani nitahakikisha wana enjoy.
Hatari sana. Unawavuruga kweli.
Kabisa.
Hatari sana. Sawa bwana ANKO T, kwa sababu tupo na wewe inabidi tumalize mambo yote bwana. Wewe ni mtu ambaye unakuwa na heka heka nyingi mitandaoni. Nataka tu nikuulize kwa uzuri tu na utuambie kile ambacho kina uhalisia. Wewe na Niffer mshayamaliza na mnapiga story sasa hivi au ndo kila mtu anaendelea na zake?
Hatupigi story na kuhusu kumaliza. Mimi nilishamaliza that time nilivyokuwa nimeingia live. Alafu pia mimi nina desturi moja. Mimi sisomagi kitabu kurudi nyuma. Unaelewa? Yaani mimi nasomaga kitabu lakini nasoma kitabu nikiwa naelekea hivi. Sisomi kitabu kwa kukirudisha nyuma. Kwa hiyo hiyo page niliyoifunga nilishaifunga na sipangi au sitamani kuja kufunua kusoma nilichokisoma. Yes. Yaani kwenye hiyo page nilichokisoma kama kilinifunza nimejifunza, lakini pia kama kuna cha kukosoa nilikosoa, miss imenitosha, nasoma page nyingine.
Maana unaendelea na ukurasa mwingine huwezi.
Hapo there is no any point ya mimi na yeye kusema tunaongea nini?
Ni aina ya mtu ambaye huwezi kumhitaji kwenye maisha yako.
No, siwezi kumuhitaji. Siwezi kumuhitaji. In any means siwezi kumuhitaji.
Unaona hana ambacho mnaweza mkakaa meza moja.
Ana, si unaona hata mimi wadada naudili nao. Always nakwambia nadili na wadada classic. She don't have class. Yes. Ana, and kwenye engo ipi pia? Multimillionaires nadili nao.
Taji wa hela.
Richest. Hata yani kuna utofauti mkubwa sana wa mimi na hata ikitokea na deal na wasichana, type ya wasichana mimi nadeal nao watu wanajua. Mimi na deal na wasichana na hapa ipo.
Maana ikiwezekana ANKO T akakusanya wanawake 50 au 100 wote wale ambao wanaweza wakaendana na wewe.
Sio
Anaweza siwepo pia katika wasichana 100.
hata sio 100, 1000 au 10,000. A fit.
Hafiti kwenye wanawake hata 100 ambao wanaweza kuwa na ukaribu na Anko T.
She's not fit. Yes, she's not fit. Kabisa, kabisa. Yaani kwenye engo nyingi sana, but tu elewa she is not fit kwenye engo nyingi. Apart from mimi nakuaga hivi, apart from ya msichana kuwa msichana, mimi napendaga sana wasichana ambao yani wasichana wangu, most wa wasichana zangu naokutanaga nao au ninaopenda kupiga nao story ni wasichana wapo, ukiacha upore na uclassic, naongelea classic intelligent, wana hela au wana ndoto za kuwa matajiri au hapa tunavyoongea ni matajiri, which ili uwe kwenye hizo sifa kuna baadhi ya vitu utakiwa kuwa nazo. Mimi aina nyingi sana wasichana zangu hawana roho mbaya, yani hawana, sio watu wa kumind vitu. Ehe, yani hapa anaweza kuja mimi akaja demu hivi tukaongea naye, baby na shida ya milioni 10 akakuja, yani hivyo. Sio, they are not type of the bitch die for fames. Unajua hao? Yani sio watu wa hivyo. Hiyo wale bitches ambao wanaweza kufa kwa sababu ya umaarufu.
Umaarufu yani hawashobokei
Sio type hizo pia. What cool, labda mimi kwenye hivyo nikiwaga nao mimi peke yangu ndo naweza nikawa napenda kuwa naonekana, lakini most of them hawapendi mitandao, na hata wanaopenda mitandao si bado wana hiyo class. Yani naweza nikakutajia wangapi, lakini nikikutajia utasema yes, they got a class. Kwa hiyo I'm the speaking of ya mimi kuwa na watu maarufu au kuwa na marafiki maarufu Tanzania, maybe naweza nikawa ndio wa kwanza. Yes, mimi na rafiki zangu wote wa karibu, yani watu wa shauri zangu, wote maarufu tena, yani maarufu maarufu sana, sio maarufu hivyo. Yes.
ni maarufu kweli. Unamzungumzia Diamond ambaye ni msanii namba 1, kipenzi chake Zuchu.
Sasa hapo huko unakuja kukomeshea, ila na, yani upande wa wanawake. Hapa tunaongelea kuhusiana na wanawake wote. Yes. Ndio utaweka wakina Zuchu, wakina Nandy, wakina Elizabeth Michael, wakina Wema, wakina jamani, wakina Wolper, hao wote mimi watu zangu wa karibu. Yani like napata shida nampigia mtu na anakuambia wakina auntie. Kwa hiyo wako a lot. Kwa hiyo in case nahitaji kitu chochote cha mitandao, I know how nani naenda kuongea naye na atanipa nini na kwa nini namfuata.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.